Lakini pia nimeona baada ya mchezo kuisha, Joshua Mutale, baadhi ya mashabiki wametoa maoni yao ikiwemo asicheze mpira wa kizamani, mpira wa kukimbizana, arahisishe mambo bwana Budo. Lakini baada ya Budo aliingia Kibu Denis. Huyo Kibu Denis ambaye aliingia alikwenda kufanya yale ya msingi ambayo anasema Alex Ngereza, ama ilikuwa ni version ile ile tu ya Budo na Kibu Denis, vitu wamefanya vitu vinavyofanana?
Unapozungumzia mpira wa kizamani unazungumzia mpira wa anakwenda anakwenda kwenye radio. Fulani anakwenda. Unajua katika kitu ambacho kinawatesa sana Edwin Balua na Joshua Mutale. Edwin Balua wakati anatoka zake Tanzania Prison alikuwa ndo mchezaji pekee katika safu ya ushambuliaji ambaye anaruhusiwa kuwa kama playmaker ingawa anatokea katika eneo la pembezoni mwa uwanja. So unajua tactically kwa kikosi cha Tanzania Prison aina wachezaji wao kina Jeremia Juma na Samson Mbangula ni watu ambao wako tough.
Naam. Naam.
Ni watu ambao mguuni hawana vitu vingi vya kufanya zaidi ya kuwasumbua mabeki na kushuti golini.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Edwin Balua ambapo alikuwa anatokea upande wake wa kulia akiwa na mpira ndio alikuwa anaachiwa afanye vitu vingi ambavyo pia akiwa anapewa majukumu ya kushoot na kutengeneza nafasi.
Bila shaka.
Lakini Edwin Balua hajawahi kutengeneza nafasi ambazo zikawa ni bora kwenye kikosi cha Tanzania Prison kwamba kwenye msimu mpaka akapata uchezaji bora wa mwezi. Haijawahi kutokea. Sasa huyu kijana amecheza pia DTB ambao baadaye kaja kuwa ndo Singida, ambao baadaye pia kaja kuwa Singida Fountain Gate.
Naam.
Joshua Mutale timu aliyotoka alikuwa yeye ndo playmaker wa timu, anachezesha timu kutokea pembeni, ana huo uhuru. Na tulikuwa tunaona hapa hata clip zake mbalimbali, kuna muda unamwona anacheza nyuma ya striker kama namba 10 akiwa anafanya hizo shughuli. Ameingia ndani ya klabu ya Simba ambayo kimisingi imetengenezwa kuwa na wachezaji wengine katika ile eneo. Maana yuko Aweso ambaye jana hajapata nafasi, lakini pia yuko Jean Charles Ahoua kama viungo wabunifu katika eneo la mwisho, ambapo pia hawa wachezaji wanategemea pia eneo la mwisho ndio kutengeneza nafasi. Sasa unaweza kuwa unajiuliza kitu gani ambacho kinachowafanya watu wengi wakaona hawafanyi vizuri? Ni kwa sababu ya matukio ya mwisho, sehemu ya kutoa pasi ya mwisho, sehemu ya kufunga, wao wanaonekana hawana maamuzi ya haraka, ambao katika eneo la midfield Jean Charles Ahoua unamwona anafanya maamuzi ya haraka kwamba kuna muda wa kutoa pasi, unatoa pasi. Umeelewa? Debora Fernandes Mavambo, muda wa kutoa pasi anatoa pasi. Jean Charles Ahoua anaonekana kuwa bora zaidi kwa sababu yeye anaonekana hana muda wa kukaa na mpira, ingawa kitabia naye pia ana tabia za kufunga. Sasa Joshua Mutale, kitu ambacho kinachomtesa zaidi, yeye ni mchezaji ambaye alizoea kutengeneza nafasi na kufunga, ambapo ndani ya kikosi cha Simba kwenye hayo maeneo mawili, kutengeneza nafasi na kufunga, Jean Charles Ahoua yupo ndio mtengeneza nafasi kwenye mbinu za Simba. Kwenye kufunga yupo Leon Ateba na akina Valentino Mashaka. Sasa yeye anapokuwa anang'ang'ania kukaa na mpira inampa shida. Lakini pia kitu cha pili ni kwamba eneo la pili la Simba, eneo la mwisho, bado hajatengeneza muunganiko. Yaani bado wachezaji wao ule mjamiano wao ule hawajaelewana. Kwa kila mchezaji anajaribu kuonyesha kitu ambacho yuko nacho kuweza kuisaidia timu. Sasa katika madhara ambayo yanatokea ndo hapo mchezaji anaonekana kuwa na ubinafsi kwa Edwin Balua pia kwa Joshua Mutale.
Kumbe tatizo linaanzia kwenye kutokuwa na
Hakuna mjamiano, mjamiano ambao tayari umeshakuwa umeunganika kama tunavyoona katika eneo la midfield ya Simba. Wachezaji wameshaanza kuonyesha tabia za kufanyaje, za kuelewana.
za kuelewana.
Kule mbele bado hakujaelewana kitabia. Yaani kwamba Joshua Mutale anapokuwa na mpira anapo dribble,
Anajua kabisa mpaka aende wapi, kwamba muda huu unatakiwa nikae sehemu gani.
Leon Ateba hajui aende wapi ili apate mpira. Edwin Balua pia, hiyo Edwin Balua haijamsumbua Simba tu, mwangalia hata kwenye timu ya taifa alivyocheza imemsumbua pia anapokuwa na mpira kujua kwamba Clement Mzize anakatiza wapi.
Dimbani. Dimbani.